Geukia masuala ya afya ambapo wito umetolewa kwa wazazi kuhakikisha watoto wanapata chanjo zote hitajika ili kuwasaidia kupata kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali na kuimarisha afya yao na ya jamii kwa ujumla. Kulingana na John Karisa, afisa wa afya katika kaunti ya Kilifi, watoto kutopata chanjo zote kumechangia pakubwa katika ongezeko la maambukizi, akitaja kuwa baadhi ya watoto hukosa kupata chanjo hizo kutokana na mabaya yanayoenezwa haswa kuhusu usalama wa chanjo.
Kupitia utoaji wa chanjo, maisha ya mamilioni ya watu duniani yameendelea kuokolewa kila mwaka, chanjo ikisaidia kuzuia na kupunguza hatari ya kuambukizwa magonjwa. Hata hivyo, utoaji wa chanjo umeendelea kukumbwa na changamoto mbalimbali katika jamii, ikiwemo kuenezwa kwa dhana potovu hasa kuhusu usalama wa chanjo.
Ingawa kuna itikadi mbaya ambazo zinaingizwa katika suala hili la chanjo mara nyingi, lakini sisi viongozi wa dini jambo kama hili tunapinga kabisa kwamba hakuna madhara yoyote kupeleka mtoto wako hospitali kwenda kupata chanjo.
Kulingana na John Karisa, afisa wa afya, watoto kutopata chanjo zote hitajika imechangia pakubwa katika ongezeko la maambukizi ya magonjwa, akisisitiza umuhimu wa watoto kupata chanjo zote, hatua itakayosaidia kuimarisha afya ya mtoto na ya jamii kwa ujumla.
Baadhi ya changamoto kusema kweli ni kwamba kuna wazazi ambao wanapeleka watoto wao kwa zahanati kupata chanjo zile za mwanzo, lakini wanapopata zile chanjo za mwanzo wanasahau ya kwamba kuna zile za kuendeleza. Kwa hivyo unapata mtoto alipata chanjo moja, alafu ya pili na kuendelea hadi ya tatu hadi ile ya miaka 14 kama ni msichana unapata hapati. So ni jukumu la sisi kama washikadau na pamoja na wazazi tuchukulie jambo hili muhimu sana, kwa sababu ni katika ile juhudi hiyo ndio tunasema kwamba afya yako ni jukumu lako.
Iwapo kama tutahakikisha kila mtu tumekumbatia jambo hili na watoto wamepata chanjo ipaswavyo, basi zitatuweka katika hali nzuri ya kuzuia maambukizi ya magonjwa ama mlipuko wa magonjwa. Kwa tuko chini sana katika masuala ya chanjo, watoto wengi inamaanisha kuwa hawajapata ile kama measles, rubella ya pili, wengi walimalizia ile ya miezi 9. Kiwango chetu cha chanjo kiko chini, na hivyo pia tumeanza kuona dalili ya kuwa ni kweli kiko chini, kwa sababu kuna mkurupuko wa ugonjwa wa ukambi ndani ya Malindi. Tumeripoti visa kadhaa vya ukambi na tunaendelea na juhudi za kufanya kitu tunaita mop up.
Wito umetolewa kwa wazazi kujihusisha katika masuala ya afya ikiwa ni pamoja na kutafuta maelezo kuhusu chanjo, kuhakikisha watoto wanapata chanjo zote na kutokubali taarifa potovu kuenezwa kuhusu chanjo.
Wananchi waweze kujua ya kuwa hizi chanjo zinapokuja wapate kupata maelezo kamili kuhusu hizi chanjo ili waweze kufahamika na kufunguka akili na kujua kuwa hizi chanjo ni muhimu kwa watoto hasa ambao wako chini ya miaka 5.
Tusikubali kwamba kuna watu wanapotosha jambo kama hili kusema labda kuna madhara. Kwa hivyo tungeomba jamii mjini Malindi na Kilifi County wawajibike kikamilifu.
James Mwangi, makala ya Undugu Afya.